Mwanamume mmoja ameuawa na wenzake wawili wakijeruhiwa vibaya baada ya kushukiwa kuwa wezi wa viazi katika sehemu ya Kuresoi, kaunti ya Nakuru. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Gunia lililojaa utamu ambao umegeuka na kuwa shubiri kwa waliopatikana nalo.
Tukasikia kuna wezi wako kwa shamba za wenyewe wanajaribu kuimbia mwenye shamba viazi zake.
Taarifa iliyoenea kama moto kwenye kichaka kikavu na washukiwa kupigwa na wananchi waliokuwa na ghadhabu.
Wawili waliweza kupotea wakiwa na majeraha mabaya, mmoja wao akaaga dunia.
Sisi tunalima nao wanakuja wanaanza kuvamia shamba zetu.
Kulingana na taarifa katika kitabu cha kunakili matukio katika kituo cha polisi cha Rongai, washukiwa walijeruhiwa na mmoja kuuawa bila ushahidi walikuwa wezi. Lakini wenyeji wanasema idara za usalama zimezembea.
Wakati tukishika mwizi tunaona tukipeleka yeye pale, wanasema hakuna thibitisho, hakuna ushahidi wa kutosha wakati mwenye umeibiwa na mwizi. Tutaruhusu wezi watudhulumu. Sisi tunatumia pesa zetu kununua fertilizer na kulipa wafanyikazi wa shamba, alafu mwisho mwisho kuliko uvune urudishe pesa kidogo ya kununulia fertilizer ya kupandia kimea kingine inakuwa ni shida.
Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Molo huku waliojeruhiwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Tenwek. Idara za usalama zimetoa wito kwa wananchi kutochukua sheria mikononi mwao, lakini wenyeji wamesema iwapo hawatawajibika basi pasipobudi hutendwa. Mashirima Kapombe, KTN News.